Anwani ya khutba yetu ya leo ikiwa ni Ijumaa yetu ya pili, kichwa chake cha habari kinatuambia Waislamu kwenye hili hatuwawezi wasiokuwa Waislamu. Waislamu kwenye hili hatuwawezi wasiokuwa Waislamu. Tangia Ijumaa iliyopita na leo tena ikiwa ni Ijumaa ya pili, bado ninaendelea kutaja, kuzungumzia, kusisitiza pungufu moja kubwa sana katika mapungufu yetu sisi Waislamu wa sasa, nami nikiwa miongoni mwao kama sio wa kwanza wao. Katika lipi ambalo hatuwawezi wasiokuwa Waislamu? Jawabu ni kwamba fi qadhiyati al-infaqi fi ad-dini wa badhli al-mali fi sabilillah, hakika na bila ya shaka hatuwawezi wasiokuwa Waislamu katika masala mazima ya kutoa, masala mazima ya kutoa mali zetu katika kusukuma gurudumu la dini yetu, katika kupigania dini yetu. Hatuko tayari sisi kujitoa kimali katika kupigania dini yetu. Na leo kwa mara nyingine ninakariri na nitaendelea kukariri mara kwa mara, tena kwa kurudia rudia, ya kwamba sisi Waislamu kwanza dini yetu ni dini ya haki kabisa, ndiyo dini teule mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ndiyo dini iliyo sahihi kabisa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na dini zote zilizokuwa kinyume cha Uislamu, zilizokuwa kinyume na Uislamu ni dini feki kabisa. Lakini cha kushangaza, sisi hatuwawezi na hatuwezi kuwafikia wala kuwapata wasiokuwa Waislamu katika kujenga dini yetu kwa mali zetu. Kwanza hatuko tayari kupambania dini yetu kwa mali zetu, hatuko tayari kutoa mali zetu, kutoa tunavyovimiliki kwa ajili ya kuupa Uislamu utukufu na kuwapa Waislamu utukufu. Hatuko tayari sisi. Na kila mmoja wetu, kuanzia wafanyabiashara wakubwa mpaka wadogo wadogo mpaka watu wa kawaida, kila mmoja anajivua katika dhima na katika masulia na katika lawama. Wengi wetu tukisikia Allah anasema piganieni dini yake kwa mali zenu kwanza, kisha nafsi zenu, wengi tunajitoa, tunasema hizi ni aya za matajiri fulani na fulani. Sikiliza sasa kisa cha uhakika kabisa, kisa ambacho kimetokea mwaka juzi, mwaka 2022, hapa hapa Dar es Salaam, jiji la gharama, Kimara Mwisho. Kisa ambacho nimepata kuhadithiwa na mtu ninayemwamini ambaye ni Alhaj Uthman. Amenihadithia ya kuwa ana rafiki yake ni askofu mkuu katika makanisa fulani, makao makuu yake yapo hapa Kimara Mwisho. Alipata kumtembelea askofu yule moja ya Jumapili. Alipokuwa naye ofisini kwake, Alhaj Uthman ananiambia, wakatokea watu wanamwarifu baba askofu mkuu, hii ni misa ya mwisho, ndio zamu yako ili uje uongoze Misa ya mwisho. Akamwambia twende. Alhaji anasema nilipigilia suti kama wao kwa sababu niliogopa kuleta taharuki kanisani nikiwa nimevaa kanzu, na ofisi ya askofu imo ndani ya viwanja vya kanisa. Anasema walipoingia kanisani, akasimama akawasalimia watu wake na akawaambia, kabla ya kuanza na misa ya mwisho, nina rafiki yangu nataka niwatambulishe. Huyu ni Muislamu tena Alhaj. Akasimama akapunga mkono akasema ni Muislamu huyu, na Uislamu haukatazi asiyekuwa Muislamu kuingia kanisani ikiwa kuna haja ya kufanya hivyo. Askofu anamwambia Alhaji Uthman, twende nikakuonyeshe tofauti baina ya Waislamu na Wakristo. Alipoanza kuhubiri akaendesha misa yake, ikafika pahala alipokuwa mwisho mwisho, akawaambia watu wake, mimi baba askofu ninaishi kwenye nyumba ya kupanga, ninamshukuru muumini fulani, hebu simama. Kasimama. Anasema amenipatia kiwanja kikubwa na kizuri Kigamboni, nimekwisha anza ujenzi, nimeshauriwa kwa nafasi yangu na aina ya wageni wanaonitembelea nijenge nyumba ya ghorofa. Msingi umekwisha anza ili tuweze kufunika jamvi ya msingi. Leo ninahitaji, huku ameshika bahasha 17 mkononi, ninahitaji majemedali 17 wenye milioni milioni wajitokeze, niwape wanavyopenda kutoa katika dini yao, namna wanavyopenda kusupport dini yao, namna wanavyoheshimu na kuwasikiliza viongozi wao. Yeye kataka watu 17, ngoma watu 21 wamefunga mstari. Akaanza kutoa bahasha ya kwanza, Bwana akubariki sana. Akamshika mkono, akamshika kichwa, akampa. Akatoa ya pili, akatoa hivyo hivyo mpaka bahasha ya 17, wamesalia watu wanne. Akawaambia, nyinyi Bwana awabariki sana, bakini na sadaka zenu, hakika kanisa inahitaji mengi, bakini nazo kama akiba, iko siku mtaitoa kwa njia ya Bwana. Maajabu! Nani katika nyinyi ana uwezo wa kutoa milioni 1? Tuseme Ijumaa ya leo tunahitaji milioni 2 tu, majemedali wawili, subutu yake. Na si kwamba hamuna, mnazo. Kwani wenzenu wanaishi kwenye sayari gani? Si ardhi hii hii ya Dar es Salaam? Maisha si ndio hayo hayo? Si tunakutana kwenye pirika? Kipi kimewafanya wao wana moyo wa kutoa, sisi hatuna moyo wa kutoa? Sisi ni madhaifu wa imani, sisi ni hatuna yakini, sisi hatuko tayari kupigania dini yetu kwa mali zetu. Cha kushangaza, milioni 17 sio za kujenga kanisa, ni za kumjengea nyumba bwana askofu, si bwana si baba. Nyinyi atokee imamu tu, sina gari, nisaidieni, matusi yatakayotoka. Unatufanya sisi mtonga, mterezo. Huyu jamaa vipi? Eti tuamnunulie gari, sio wenyewe tuna magari. Wenzetu huko washavuka siku nyingi. Waislamu, kisa kilikuwa ni hivyo. Milioni 17 wiki iliyokuja wiki iliyofuata imefika, na mambo yake ni supa na nyumba yake imekwisha simama mwaka 2002. Njoo sasa kwa Waislamu, vyuma standardi.
Maboltenati, mabakhili wakubwa katika dini yao. Wengi ni wataalamu wa kuhonga. Wafanyabiashara wangapi wako tayari kuwasaidia wanawake warembo, kisa ya urembo wao, uzuri wao. Anakuja mwanamke wa Kiislamu choka mbaya, pangu pakavutia mchuzi na jalbabu yake ofisini au getini, akamtimua akampa buku ikizidi shilingi 5,000, lakini apigiwe na wale mastaa maactress wa Bongo Flava, atamwaga vibaya sana. Unatafuta nini kwake wakati wewe una mke? Unatafuta nini kwake? Madongo na yatupa gizani kwa ajili ya Allah na mtume wake, na yule ambaye tamgonga ndo huyo huyo mwenye tabia hizo. Ibada ngumu kuliko ibada zote kwa Waislamu wa sasa ni ibada ya kutoa, na ndio maana hatujaelimika katika suala zima la utoaji wa sadaka na zaka kama tulivyohamasika katika kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan. Njoo nikupeleke katika kitabu kilichokwenda zaidi ya shule, kitabu cha haki, kitabu kilichokuwa sahihi, kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake. Dhalika alkitab la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Suratul Baqara, sura ya pili, aya nambari 268. Allah anasema tatizo ni nini ya Rab? Tatizo ni nini ya Rab? Kwa nini Waislamu wa zama hizi ni vyuma, wanachungulia pesa zao na mali zao, hawana ihsan, hawana wema, hawana shukrani kwako uliowapa pesa tele chungu nzima, kisha kuweka fungu maalumu kwa ajili ya dini yako hawako tayari. Qur'ani inasema shaitanu yaidukumul faqra, huyo ni shetani anakutieni hofu, anawatia hofu juu ya ufakiri. Anakwambia ukitoa ndugu yangu utafilisika. Mambo ya dini ni mengi, ukifungua mlango hawa mashekhe hawana haya. Leo huyu umemjengea msikiti, wataambiana kesho atakuja mwingine na projekti yake ya kidini. Usifanye hivyo babu, utafilisika. Lakini katika kuspend wewe mwenyewe, katika kubadilisha fenicha za nyumbani kwako mwaka hadi mwaka, katika kubadilisha magari. Leo mfanya biashara wa Kiislamu ana gari la milioni 400, msikiti wa milioni 30 hajawahi kujenga maisha yake, na uwezo unamruhusu kufanya hivyo. Ubakhili huo, na leo nitakupigeni na nondo za Kiquran namna ubakhili ulivyokuwa una madhara makubwa katika dini. Allah anasema ash-shaytanu ya'idukumul faqra, shetani anakutieni hofu juu ya ufakiri, juu ya kufilisika. Wallahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadla, ili hali Allah anakuahidini msamaha na fadhila kemkem, fadhila kede kede kutoka kwake. Wallahu wasi'un alim, na Allah ni mwenye wasaa mkubwa, tajiri mkubwa asiyefilisika na mwenye ujuzi wa hali ya juu. Njoo sasa, ewe bakhili, ewe chuma, ewe boltenati, njoo msikilize muumba wako, mtoa riziki zako, mlezi wako na Mola wako anavyokwambia katika sura ya 3 Alu Imran aya nambari 180. Allah anasema wala yahsabanna alladhina yabkhaluna bima atahumullahu min fadlihi huwa khairan lahum, na wala wasije wakadhani wale wanaofanya ubakhili juu ya yale aliyowapa Allah kutokana na fadhila zake Kufanya kwao ubakhili huo ni kheri kwao, wasije wakadhani hivyo. Kumbe ni nini ya Allah? Bal huwa sharrun lahum, bali kuzichungulia kwao, uvyuma wao, ubakhili wao juu ya yale aliyowapa Allah ni shari kwao, ni shari kwao. Kama hilo halitoshi, sayutawaquna ma bakhilu bihi yauma alqiyama, watakuja kufungwa kongwa za yale walioyafanyia ubakhili siku ya Kiyama. Nini maana yake? Maana yake mali zao zitakusanywa, makontena yao, dola zao, pesa zao, majumba yao, uwekezaji wao, magari yao, kila wanavyovimiliki Allah anasema atavileta siku ya Kiyama, atawafunga nazo shingoni, shingo limeinama hivi, anaburuza mali yake, imeshindwa kumsaidia siku ya Kiyama. Ameitumia kwa upuuzi mwingi sana, akashindwa kuitumia kwa ajili ya Allah. Habari ndio hiyo. Kila unachomiliki ukakataa kutoa fi sabilillah, katika njia ya Allah, vitaletwa vyote, umefungwa nazo katika shingo yako. Niambie, shingo itapinda kiasi gani kama siyo kuvunjika? Alimamu Nasai anapokea hadithi sahihi kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad, hadithi nambari 5462. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, namna alivyokuwa akiuogopa ubakhili, alikuwa akimwomba Allah kuonyesha kwamba ubakhili ni maradhi, ni ugonjwa sugu, kuonyesha kwamba ubakhili ni jambo baya sana. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akipenda kusoma, kusema, kuomba dua hii ifuatayo. Alikuwa akisema, Allahumma inni a'udhu bika minal bukhli, ewe Allah, ninakuomba unikinge na ubakhili. Na tathmini yaonyesha nyinyi Waislamu, kila Allah anapowaongezea riziki ndio mnakuwa vyuma zaidi. Mtu kama alikuwa na kipato cha kati kwa kati, masha Allah tabarakallah, alikuwa akitoa sana. Ghafla kila anapozidi kupanda kimali, kiutajiri, anakuwa chuma kweli kweli. Tathmini yaonyesha hivyo, na Allah ajua hivyo, na Allah si mjinga, anakuongezea na anajua tabia yako ilivyo, anakuchora na anakutazama tu, na akhera anakusubiri kwa hamu zote. Al-Baqara tena aya nambari 254, Allah anatoa wito kwa Waislamu wajiepushe na ubakhili, wajitahidi watoe katika vile alivyowaruzuku. Akasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, anfiqu mimma razaqnakum, toeni katika vile tulivyowaruzuku. Piga mstari hapa, toeni katika vile tulivyowaruzuku. Hukupata kwa ujanja wako, na kama umerithi kutoka kwa mzazi wako, mzazi pia hakupata kwa ujanja wake. Allah anasema ni yeye aliyekupeni, yeye aliyewaruzuku mali mulizo nazo. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, anfiqu mimma razaqnakum, toeni katika vile tulivyowaruzuku, katika vile nilivyokupeni mimi.
Min qabli an yatiya yawmun, kabla ya kuwafikia siku, kabla ya kuwajia siku, kabla ya kuja siku, la bai'un fihi wala khullatun wala shafa'a, kabla ya kuja siku ambayo hakuna biashara tena ndani yake, hakuna urafiki tena ndani yake, wala hakuna maombezi ndani yake, utetezi wa aina yoyote ile. Kama hili alikutoshi wewe Bolton Nut, chuma standadi, bakhili kuliko mabakhili wote. Allah amekupa kisha hutaki kutoa katika njia yake. Unaona maendeleo ya dini yako yanavyosuasua. Misikiti mingapi umeona ina hali mbaya, umeshindwa kujitoa ukafanya walau kwa siri. Kazi yako unaswali katika msikiti kapeti na miaka zaidi ya 40, ukitoka pale unakwenda mafua. Kwa nini usinunue zulia jipya ukawapelekea na Allah amekupa wewe? Allah anasema sasa katika sura ya 9, Suratu Tauba, aya nambari 34 35. Suratu Tauba kwa taarifa yako inafahamika kwa jina lifuatalo. Jina gani? Linaitwaje? Na kwa nini linaitwa hivyo? Na Allah kasemaje katika sura hii ya At-Tauba? Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Kipi alichokisema Allah katika sura ya 9, Suratu Tauba, aya nambari 34 35? Suratu Tauba ina jina jengine au ina umaarufu mwingine kwa mujibu wa wanawachuoni wa Quran. Suratu Tauba huitwa Al-Fadhiha, sura yenye kufedhehesha wanafiki. Suratu Tauba ni sura yenye kufedhehesha wanafiki na imepata kuwafedhehesha wanafiki zama za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allah anasema katika sura hii nzito kabisa, walladhina yaknizuna aldhahaba walfiddata wala yunfiqunaha fi sabilillah fabashirhum biadhabin alim, na wale wanaochuma siku zote dhahabu na fedha kisha hawako tayari kutoa katika njia ya Allah, fabashirhum biadhabin alim, wape habari, wape bishara ya adhabu yenye kuumiza. Hilo halitoshi. Sasa Allah anasema vyote mulivyovichuma, vyote walivyovichuma, kisha hawataki kuvitoa katika njia yake, katika dini yake, katika da'wa yake. Allah anasema yauma yuhma alaiha fi nari jahannam, mali zao zitakusanywa siku ya Kiyama kisha kupashwa moto katika moto wa Jahannam. Fatukwa biha jibahuhum, mali zao zitabadilika, zitageuka kama mithili ya pasi ya moto. Fatukwa biha jibahuhum, watapigwa nazo pasi usoni, paji la uso. Wajibahuhum, fatukwa biha jibahuhum, watapigwa nazo pasi ya moto kabisa katika paji zao za uso. Wajunubuhum, na mbavu zao upande huu. Wadhuhuruhum, na migongo yao. Mabakhili, vyuma, mikono ya birika, wenye kuchungulia mali utaziacha kama zilivyo. Allah anakwambia kila ulichokichuma kisha ukawa mzito kukitoa katika njia yake, Mali ile italetwa siku ya Kiyama ikiwa imekwisha pashwa katika moto wa Jahannam, imekwisha badilika ikawa sawa na pasi ya moto, tena nyekundu kweli kweli. Utapigwa nayo pasi wapi? Paji la uso. Kwa nini? Kwa sababu akikujia mtu na jambo la kheri unakunja uso. Kashakuja mapema na kanzu yake ile kwenye kamera. Mashea wa hawaji ila wakiwa na mambo yao. Unaanza kukunja uso, uso wa kazi ule unaanza kupigwa pasi kwa mali yako ndani ya moto wa Jahannam. Kama hilo halitoshi ubavu wako, maana yake umemsikiliza kisha ukampuuza, ukampa ubavu, kisha mgongo ambao umempa na ukajiondokea, mgongo wako utapigwa pasi na kunyoshwa. Qur'ani hiyo si maneno yangu babu. At-Tauba 34-35. Waislamu, katika sura hiyo ya At-Tauba aya nambari 75, Allah anatuambia hali halisi ya wanafiki. Tega sikio ya moyo kabla ya sikio la kichwa. Nyazime moyo wako, akili yako, fikra zako, usitoke nje ya khutba. Msikilize Mola wako anavyokupa picha halisi, picha halisi ya wanafiki. Zama za Bwana Mtume Muhammad, alikwenda mnafiki mmoja kwa Bwana Mtume, ya Rasulullah, mali mali mali, nataka mzigo ya Rasulullah, nataka fedha ya Rasulullah. Mtume anamwambia mali ni mtihani, achana nayo, ridhika na kidogo kinachokutosha. Anakataa, ya Rasulullah, nakula kiapo mbele yako na mbele ya Allah, Allah akinipa mali nitatoa sana katika njia yake. Kipi sasa kimetokea? Bwana Mtume akanyanyua mikono mbinguni, ya Allah, mpe mali, mara tatu. Dua ya Mtume haina kizuizi. Bwana yule alikuwa ni multi bilionia katika jiji la Madina, na utajiri wakati ule sio masemi trela na manini, ni mifugo. Akawa ana mifugo jijini Madina, mjini Madina pamekuwa ni kero. Akahamia nje ya mji, amejizolea kijiji kizima ni cha kwake. Tajiri mkubwa namba moja Madina nzima. Alikuwa mwenzangu mimi na wewe, pangu pakavutia mchuzi. Kaja kuwa tajiri kwa dua ya Bwana Mtume Muhammad. Kipi sasa kimetokea? Aya ya zaka ikashuka, khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. Nenda Muhammad kachukue zaka. Haiombwi zaka, inachukuliwa kwa nguvu, kwa sababu si yako, ni ya Allah na watu wake maalum. Bwana Mtume akasema yuko fulani, nendeni mkachukue zaka. Mwambie Mtume amenituma zaka na kiwango hichi. Kufika pale akawachenjia maswahaba. Ushahidi uko wapi kama Mtume kawatuma? Bwana wewe unijui. Sahaba wa Mtume mkono wake wa kulia hamna maandishi ya Mtume. Mtume tangia lini anajua kuandika? Kazingua kwa lugha yenu sasa hivi. Kakataa kutoa katika mali yake. Kageuka, sio yeye tena. Wallahi Mungu akinipa nitajenga msikiti mimi. Uongo mtupu. Allah anasema katika At-Tauba 75, wa minhum man ahada Allah, na miongoni mwao wako waliomwahidi Allah, la in atana min fadlihi, pindi ambapo Allah akitupa katika fadhila zake, lanasaddaqanna, tutatoa sana sadaka, wala nakunanna min as-salihin, na tutakuwa miongoni mwa wale wema.
Falamma atahum min fadlihi. Sikiliza sasa ngoma, pindi Allah alipowafungulia milango yote ya riziki na ya kheri, akawamiminia kutokana na fadhila zake, bakhilu bihi, wakafanya ubakhili, wakageuka, watawallau wahum mu'ridun, wakakengeuka na kuipuuza wito wa Allah na mtume wake Muhammad. Kipi kimetokea? Allah akatoa hukmu tit for tat, papo kwa papo. Faaqabahum nifaqan fi qulubihim ila yaumi yalqawnahu bima akhlafu Allah ma wa'aduhu wa bima kanu yakdhibun. Allah akampiga muhuri wa unafiki katika moyo wake na akamhukumu kuwa ni munafiki mpaka siku ya kukutana naye. Badilikeni Waislamu. Abu Bakar as-Siddiq katika vita vya Tabuk, Bwana Mtume akasema changieni katika dini. Vita vimepamba moto, wanajeshi zaidi ya 30,000 hawana mavazi, hawana mavazi ya vita na silaha na kadhalika. Saidina Umar akatoa nusu ya mali yake. Abu Bakar akavunja rekodi, akaleta mali yake yote kwa ujumla, mpaka Bwana Mtume akastuka akamwambia, madha tarakta li ahlika ya Aba Bakrin, familia yako watoto wako umewaachia nini? Akasema, taraktu fihim Allaha wa rasula, nimewaachia Allah na mtume wake. Wanawachuoni wanasema da'wa tahtaju afradan ka Abi Bakrin wa Uthmana wa Abdirrahman ibn Auf wa adrabihim min athriyai sahaba. Da'wa ya Kiislam inahitaji watu kama Abu Bakar, kama Uthman, kama Abdurrahman ibn Auf na wengine wenye mfano wa wao katika wale ambao Allah amewapa mali. Leo tukifanya tuharambe, Waislam kulia, wasiokuwa Waislam kushoto, nani atachangia pesa nyingi? Watatupiga bao la kisigino. Na ndio maana nikasema leo kwenye hili hatuwapati wasiokuwa Waislamu, hatuwawezi wasiokuwa Waislamu. Nini tatizo? Hatuna imani, hatuna yakini, tunaipenda sana dunia kuliko akhera. Tunadhani mali tutazikwa nazo. Utaziacha babu, watoto wako watampaka watarogana kutokana na kile ulichowaachia. Msikilize Bwana Mtume Muhammad, mswalie Bwana Mtume Muhammad. Bwana Mtume anasema la yajtamiu shuhun wa imanun fi qalbi rajulin muslim, mawili katu hayawezi kukutana katika moyo wa Muislamu. Imani na ubakhili haviwezi kukutana katika moyo wa mtu Muislamu. Lazima moja litoweke, na kwa bahati mbaya lililotoweka ni imani, ubakhili ukabakia kwetu. Bwana Mtume anasema iyyakum washuh, jepusheni na ubakhili, fa innama ahlaka man kana qablakum, kwani ubakhili umepata kuwaangamiza na kuwateketeza waliokuwa kabla yenu. Khutba yangu naihitimisha kwa ziara aliyopata kunitembelea mmoja ya mawaziri wa serikali ya awamu ya tano, tena si Muislamu. Na apa kwa Allah Ar-Rahman allama al-Quran, ninachokisema ni sahihi kwa asilimia zote, na kama kuna pahala nitaongeza chumvi au pilipili, Allah anihukumu duniani hadi akhera. Moja ya mawaziri tena si Muislam alipata kunitembelea hadi ofisini kwangu katika serikali ya awamu ya tano. Sina haja ya kumtaja jina tena. Nakumbuka alivyonijia, alinipigia panjabi zile za Kipakistani, nusu kanzu na suruali yake. Alipoingia, kabla ya baada ya salamu na stori za hapa na pale, kanishika mkono kwa mara ya pili, akaniambia aisee, hongera sana, Nikamwambia kwa yapi mheshimiwa? Akasema nimeingia hapa nimekuta una shule kubwa. Nina nukuu kama alivyosema, shule si yangu, ni ya bodi ya taasisi. Nikamwambia nashukuru. Akaniambia leo naomba nikupe siri. Amesema sisi tunajua kwamba wafanyabiashara asilimia zaidi ya 90 katika nchi hii ni Waislamu. Wallahi kanipa mifano miwili na nazitaja kama alivyoniambia. Mifano miwili navitaja kama alivyoniambia. Akaniambia sheli zote zilizokuwa Tanzania wamiliki wake asilimia 99.9 ni Waislamu. Simama barabara ya Morogoro Road kwenda mikoani, lori zote za Waislamu. Nikamwambia unajuaje? Akasema mimi ni kiongozi wa serikali, tunajua, lakini usipate tabu Sheikh Kishki, angalia hizo semi zimeandikwa nini. Mashaallah, hadha min fadli rabbi ya Waislamu. Kisha akanambia Mungu hajawafungua kupigania, Mungu hajawafungua katika sekta ya elimu kama alivyowafungua katika sekta ya biashara. Akaniambia Waislamu mko nyuma sana katika elimu na katika vituo vya elimu, na ndio maana na appreciate na kupa mkono. Sikutegemea ningekukuta eneo hili mna shule kubwa tena ya ghorofa. Achana na mambo ya shule yao, chukua kauli yake tu kwamba wafanyabiashara asilimia zaidi ya 90 ni Waislamu. Chukua kauli yake, Mungu alivyowafungua katika sekta ya biashara, angewafungua katika sekta ya elimu, mkawekeza katika elimu, vyuo, mkaweka mashule manini, mngetupiga bao vibaya sana. Yale maneno sijasahau, sitosahau mpaka nakufa. Ni ushuhuda wa serikali yenyewe. Nikurudishe nyuma awamu ya tano, Benjamin William Mkapa hayati, wakati anatupa Waislamu majengo ya Muslim University of Morogoro MUM, majengo yalikuwa ya TANESCO chini ya serikali. Akasema leo nakupeni majengo Waislamu, hamuna chuo kikuu hata kimoja. Kisha akasema natoa wito kwa Waislamu, wafanyabiashara wakubwa wa kwa asilimia zote katika nchini Waislamu, msihofu, msiogope, saidieni chuo chenu hichi. Ikiwa hivi ndivyo ilivyo, geuza shilingi upande wa pili, hawatucheki wanatucheka kwamba wajamaa, kwa lugha nyepesi ya Kizaramu, nani kawaroga? Mbona misikiti yao ina hali mbaya, shule zao zina hali mbaya, madrasa zao zina hali mbaya, watu wao wana hali mbaya, zaka zao wanazipeleka wapi? Mbona hawaendelezi dini yao? Mbona hawafanyi maendeleo makubwa katika dini? Tunachekwa. Na ndio maana nimekuja na khutba ya pili inayosema Waislamu kwenye hili hatuwawezi wasiokuwa Waislamu. Lengo la khutba zote mbili ni wazindue walioghafilika, ni waamshe waliolala, ni wastue wale ambao ni mabakhili. Badilikeni, isaidieni dini yenu. Kila mmoja wetu atakuja kusimamishwa katika mahakama kuu ya Allah Jalla fi ula. Kwa kumalizia Suratu Safat aya nambari 24, Allah anasema waqifuhum, waqifuhum, leo wasimamisheni mmoja mmoja, innahum mas'ulun, hakika yao ni wenye kuulizwa. Ukae ukifahamu sote tutaulizwa nini tulichoufanyia Uislamu na Waislamu kwa ujumla. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman waj'al tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'suman aslih dhata bainina wa alif baina qulubina ruddana ilayka raddan jamila. Allahumma ihdina wahdi bina. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين وأقم الصلاة.